Ikiwa leo ni siku ya wazazi duniani, tumezungumza na vijana, nao walikuwa na haya ya kutueleza kwa wao wana wajibu gani kama vijana kwa wazazi wao.
Kitendo cha kumfanyia mzazi hivyo ni sawa na kumfanyia ukatili, kwa sababu angeamua kukufanyia ukatili kipindi huko mdogo angeweza kukudhuru. Kwa hiyo hatua aliyofikia akakulea akakutunza mpaka alipofikia, na wewe unatakiwa umtunze mpaka siku anapofikia kwenye uzee wake, kwa sababu ndo pale unapopata baraka za wazazi.
Tujaribu kukaa chini na wazee wajaribu kuelezea, wana mzee, wewe unavyotaka hivyo na mimi tofauti. Kwa unavyotaka wewe mzee na mimi ninavyotaka mimi, naona kama unanicheleweshea maendeleo yangu. Kwa hiyo kama wewe ndo unakuwa mchawi kwenye maendeleo yangu. Kwa hiyo na vijana tujaribu kukaa na wazee wetu, tujaribu kuwaelezea sisi vijana tunahitaji vitu gani kwa wakati gani, na wazee na wenyewe vitu vyao wanataka vitu gani kwa wakati gani.
Vijana kuwaheshimu wazazi, kwa sababu bila wazazi wetu tusingefika hapa tulipo. Na kitu kingine, kuwajali wazazi wetu, kwani kwa hali yoyote isifike kipindi ukaona kuwa hauna yani ukasahau majukumu yako wewe kama kijana kwa mzazi wako. Mzazi wako ni wajibu wako, ni hivyo. Na tukiongelea upande mwingine wa vijana kuwa na mawazo potofu dhidi ya wazazi wao,
Ni lazima tuwaheshimu wazazi, haijalishi ni baba au mama, wote wana thamani sawa. Na kwa wale ambao wanawadhalilisha au wanawadhihaki wazazi, ni kosa kubwa sana katika maadili yetu na pia hata katika nafasi ya Mwenyezi Mungu nao ni kosa. Kwa mimi nawashauri kama vijana wenzangu au watoto wenzangu, tuwaheshimu wazazi kwa sababu wao ndio nuru ya hapa duniani.
Pia vile vile nao tulizungumza na wazazi, nao pia walikuwa na haya ya kutueleza.
Naomba kwamba sisi wazazi wote ambayo wenye vijana, na hata kama mzazi hauna mtoto, lakini mtoto ni kukaa naye na kumwelimisha na unakaa naye vizuri. Usiwe mkali kwa wazazi. Unapokuwa mkali kwa wazazi, mzazi unapokuwa mkali kwa watoto, matokeo yake hata mtoto unamnyima fikra za kuwaza, unamnyima mawazo, unamnyima kila kitu. Sasa matokeo yake kwamba mtoto anakuogopa we mzazi. Hata jambo likiwa la busara, utakapomweleza anakuwa hakusikilizi kwa sababu hapa baba huyu yupo namna gani au mama huyu yupo namna gani.
Mimi nashauri vijana wakiwa kama vijana wakuwe na maadili, kama kuingia kwenye, wengine wameingia kwenye madawa ya kulevya, wengine bangi. Sasa watoto wakishaingia kwenye mkakati ile, kumjadili tena mtoto kumrudisha inakuwa ni vigumu. Lakini tukienda nao kuanzia utotoni tukawalea kwa maadili yanayostahili, wala mtoto hawezi kufikia huko wanakoenda mara kuvuta bangi, kutokana wengine wanaenda kutokana na malezi ya wazazi hawana.
Ashura Musa, Mlimani TV, elimu kwanza.